Hapo zamani za kale, Waisraeli baada ya kutoka Misri walimwomba Mungu mfalme. Basi Mungu akawajalia wakampata mfalme. Muda mrefu haukupita, mfalme Sauli akakosa utii. Mungu akaona vyema kumchagua mfalme mwingine. Basi akamwambia Samueli, Samueli, nenda kwa Yese, maana katika nyumba yake ndiko mfalme aliko. Jicho la Bwana huona yaliyofichika. Mara Samueli alipofika nyumbani kwa Yese, alipomwona Eliabu mwana wa Yese, Samueli kwa jicho lake akaona huyu ndiye mfalme. Kwanza ana uso mzuri, pili ni mrefu, anafaa awe mfalme. Lakini Mungu akamwambia Samueli, usitazame uso na urefu, jicho lako la kudanganya. Jicho la mwanadamu huona yaliyo nje, ila jicho la Bwana huona yaliyo ndani. Basi Samueli akawatazama wana saba wa Yese, ila hakuna hata mmoja aliyechaguliwa. Haimaanishi kwamba walikuwa hawafai, hapana. Walikuwa wanafaa kwa mengine, sio kwa ile shughuli. Katika harakati za kutatua tatizo, njia zote zikigoma kuleta jibu, huwa kuna hatari ya kukata tamaa na kushindwa kuchungulia nje ya boksi. Ila hili tatizo alikumpata Samueli. Ndipo Samueli alipomuuliza Yese, hivi hawa ndio watoto wako wote? Hilo swali ilileta tumaini jipya. Yese aliposema, amesalia mmoja, naye yupo mbugani anawachunga kondoo. Ndipo Samueli alipopata ujasiri wa kusema, tuma watu wakamlete, hatutafanya lolote mpaka aletwe. Jicho la binadamu lionapo tumaini hufanya mwili na roho vijae nguvu. Na wala haikuchukua muda mrefu, Daudi akaletwa kutoka malishoni. Naye Mungu akamwambia Samueli, huyo ndiye niliyemchagua. Mungu aliona kiongozi shujaa atakayemshinda Goliati na kumwonea huruma Sauli katika nafsi ya Daudi. Jicho la Bwana huona yaliyo ndani. Ndiyo maana njia ya Bwana haijawahi kumpoteza mtu. Tukiona kama Bwana aonavyo, hatutatikisika kamwe. Jicho la binadamu likiwa kama jicho la Bwana, wasiwasi na hofu vitakimbia kwa kasi, kama kinyonga anayekimbia ajali ya moto.